Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Hata walio bali katika YouTube na Facebook, twawapenda na upendo wa Yesu Kristo. Kumbuka mada yetu ni baraka za mzazi, the parental blessings, na tutakuwa na mtiririko huu wa mafundisho ya baraka za mzazi mwaka huu wote, na inajua maufunuo yatachipuka na tunaenda kubarikiwa na kuingia katika level ingine ya ufahamu wa uhusiano wetu na wazazi wetu. Haleluya! Wazazi wetu ni wa maana sana, hata wewe pia ni wa maana, kwa sababu mzazi anafurahia watoto, mavuno na baraka ambazo zinatoka kwa Mungu. Haleluya! Siku hii ya leo tunaenda hatua ingine kujua katika familia kila mmoja ako na eneo lake la kuwajibika. Every person, everyone in the family have their role that they are supposed to be responsible. Na katika ujumbe wetu wa leo, we want to see the role of our father. Mbaba anastahili kukaa vipi katika familia? Siku hiyo ingine nakuja, tutaona the role of a mother. Naye mama anastahili kuwajibika vipi? Kila kitu huharibika kwa sababu watu hawataki kujukumika. They don't want to have their roles. Na wakati familia inakuwa watu hawajibiki, awe mbaba awe mama awe mtoto, basi ile familia inakuwa na shida. Na hapa nataka ushike vizuri, ndiposa baraka za mzazi zikatiririke, zikukujie wewe, na wewe pia ukaweze kuachilia watoto wako na wajukuu na vitukuu. Lazima kuwe na flow nzuri, na hiyo flow inapatikana wakati watu wanaajibika, kila mtu anakaa pahali pake. Naona Yohana Mbatizaji anatoka nyumbani mahali watu wako wengi katika kijiji cha kwake, anaenda katika jangwa, katika mto Yordani. Pale pale akaliitia jina la Bwana, wenye dhambi wote wakaja, akawapatia ubatizo wa toba katika mto Yordani. Hebu sikia, mpaka Yesu akaenda pale. Yeye hakuwa na dhambi, lakini alienda pale ili yote yaliyo ya haki na ameandikika katika Biblia yakatimie. He went there. Kama Yohana angekuwa katika jangwa, katika mto Yordani, basi naye Yesu mbingu yake haingekufunguka, kwa sababu wakati amekanyanga maji ya Yordani na akabatizwa, mbingu ikafunguka na neno ikatoka huku kutoka kwa Baba, and the dove ikaja juu yake. A testimony of two, testimony of three, ikadhihirisha ukuu wa mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka niongee na mtu. Yesu mwenyewe, baraka zilitiririka kutoka kwa Baba. And he said, I never do anything or say anything ikiwa haijatiwa muhuri na Baba. There was connection. There was connection. Baraka zitatiririka ikiwa tuko na connection na wazazi wetu, na wazazi waajibike. Hallelujah. The role of our father.
Baba lazima akaajibike. Tuko majira ambayo ni magumu sana katika maisha. We are in a very difficult dispensation. Kila mtu anataka kuwa yeye ndiye kusema. Hata mtoto mdogo sana, kadonyere kidogo sana, naona anajikisikia 6, hata haiko mama yake, ataka tu vita. Hata tunaambiwa akitoka kwa tumbo anatupa miguu na mikono. Lakini mtu akichukua mahali pake na ajibike, the blessing will trickle to the descendants that are following. Basi, we have three levels of fathers. Tuko na aina tatu ya baba ambao wataachilia baraka. Mmoja anaitwa the Heavenly Father. Huyo ameajibika zaidi, ndiposa sisi tuko. He is our Heavenly Father. Every heavenly blessings come from him. Na hii ndio hatua ya kwanza. Uko hapa na unanisikiza katika madhabahu hii, unanisikiza katika YouTube au Facebook, ikiwa hujaokoka, umemisi, umepoteza sana, kwa sababu lazima uwe connected to the Heavenly Father. He is the source of everything that is good and excellent. In him there is no evil. Kama vile kitabu James inasema, James 1, he has no turning of shadows. He is God. Hatuwezi tukamlinganisha na awaye yote. Yeye ni wa kipekee. His name is holy. His word is righteous. He's a faithful God. Na mtu asikie katika ndani yake, atafute uso wa Bwana wakati madamu anapatikana. I was talking to a certain sister who is abroad over the weekend, and she tells me, Kenya, we are so blessed. I said yes. And she asked me, uko Kenya? Nikamwambia ndio. Saa 5 tunaendelea. Kaniambia huku hata pasta wetu anasema leo takuwa na kanisa ambao ni virtual, kwa sababu ako job. Ile masaa ya kanisa kama leo, hata yeye anatafuta kule ni kufanya kazi 8 hours then 16 hours ili apate kitu ya kulipa nyumba na pia kutumia watu ambao wanamtegemea hapa nyumbani. Pale ni kufanya kazi. Na nikaambia kwamba unaweza tembea hapa upate mwaliko au uambie unaenda kuhubiri katika conference. Conference hii is just 1 hour per day the whole week. Siku nyingine 1 hour, 1 hour. Kwa sababu watu wako busy. Pia jirani yako, watu wako busy wakitafuta, lakini sio Mungu. Na aliyekualika yawezekana msionane kwa masaa mengi, kwa sababu yeye ameenda kazi, ameenda job, naachwa kwa nyumba. We are blessed. We are so favored in this nation. Ati tunatulia tu tunasikia neno, na hata mchungaji anapata time ili aombe, atafute uso wa Bwana, apate kaufunuo ili alete, ili tupate mankuli ya mbinguni. Situchagirie huyo Yesu ambaye ameamua kuja Afrika. Hallelujah. Our Jesus has chosen to be here. That's why the presence is awesome. Na usikaone kama ni mchezo. The role of a father. Mbaba lazima ajibike.
Hiyo jina baba, mtoto hawezi tamka baba, daddy. Mpaka aone kuna kitu. Na siku hizi wanasemaga umeniletea kitu. Na kitu ni kitu, it's something that is sweet. Bring something like a toy, anakuambia nilitaka kitu. Mbaba tuwajibike. Kuwajibika ni responsibility. Sisi ndiye Jehovah, I mean, sisi ndiye home Jireh. Lazima we feed our family, we provide protection. Siku ya leo kuku za mjukuu wangu nilisikia pastor akasikia kelele kelele, akaniambia, hey, toka kuku, mama analala. Sasa ukiwa ni mwanaume na wewe unalala, mwanamke ndiye anatoka, unastahili kurudi shule kidogo. Wewe hujawajibika. Baba ndiye anatoka, protection. Tuwapigie makofi wa baba. We protect the family. Siku ingine familia ingine ikawa attacked. Mzee akaingia kwa ile darani, kuna ile tunatengeneza the three stones na ingine hapa ya kukausha kuni itara. Akaambia mama, nipatie mtoto nikienda. Mzee akaenda na mtoto huko, mama akabaki hapo chini. Wakati wale watu walikuja Katlaslas, akasema mzee ako wapi? Ameenda. Nilikuwa najiuliza, na kama mtoto angelia na mzee hana nyonyo, akinyamazisha mtoto namna gani? Sasa mama amejikinga pale, ako na machete. Hey, wazee tusimame. We protect our families. Na kama ningekuwa baba huyo binti, ningemchukua. Huyo si mwanaume. Lazima ulinde mke wako. Heavenly Father, that's powerful. The second one is the earthly. Nimeongea sana kumuhusu part ya pili. The earthly father. Wao ndio wako na ufunguo. Walituleta katika dunia hii. Wakatupatia jina. Hey! Wamebeba funguo za baraka ambazo ni za asili. The earthly blessings, the natural resources. Mbaba ndiye anabeba. Na hapa ijapokuwa tutakuja wiki ingine kwa sababu ya ladies, ya mama zetu. Ladies, don't be foolish. Asante sana. Asante sana. Hata mzee ikiwa ameenda, amekuacha, wacha kumwambia ati aligongwa na kiroli ambayo ilikuwa na miguu tatu. Mtoto anakuangalia hivi anauliza, kiroli ya miguu tatu. Sasa unamweka wasiwasi, akiona every lori anasema na ile ndiye iligonga baba. Ikifika wakati wa kumwambia ukweli, let him know. Also don't whisper funny things. Hata ikajapokuwa mzee yako kwa nyumba. Mnaona mzee ana kitu anafanyaga, mimi naendaga shule na pesa ni zile zile za mzee. Usilete uhasama mtoto na baba yako. Earthly fathers. Hallelujah. Hii ni ya muhimu. Let's pray for our fathers. Tuombee waliotuzaa baba zetu. Mzee akitamka jambo, achana na mama. Mzee, kuna kitu nitawaambia hapa hamjui. Mtoto anakaa na mama yake hapa hapa, utumbo wa uzazi. Akizaliwa analetwa hapa ili anyonye vizuri, na wanaangaliana hivi, wanacheza cheza. Kajoni. Lakini baba yako alikubeba kwa miguu yake. Usikacheze na mzee, mkaribie sana, ukubali miguuni. Mama yako ako hapa, unakubeba hapa, alafu anakuleta hapa. Lakini mzee amekubeba wapi? Hapo ndipo ulikuwa miguuni. Wacha kucheza na baba yako. Wacha, wacha. Let's Pray for our fathers. Kwa sababu akiachilia neno inaenda moja kwa moja. Thank you, Jesus. Nataka ni demonstrate hii jambo katika kitabu cha Mwanzo 49 verses 1 and 2 and then verse number 6. And Jacob called, that is Genesis 49 verse 1 downwards. And Jacob called unto his sons and said, Gather yourselves that I may tell you that which shall befall you in the last days. Verse 2. Gather yourselves together and hear, ye sons of Jacob, and hearken unto Israel your father. Can somebody read for me verse number 6 of that? Verse number 6 of that. It is talking of Reuben. My firstborn, my might, my strength, my excellency. Somebody read it for us there. Anybody who found it? Genesis 49, verse number 6. Read for us.
Genesis 49 verse 6.
You don't have the microphone. It's important because there are people who want to hear on there and they are very far. Kindly read for us. Genesis 49, verse number 6.
Genesis 49 verse 6. O my soul, come not thou into their council, and to their assembly, my glory be not thou united. For in their anger they slew a man, and in their self will they hoot an ox.
Okay. Let us retrace back. Okay, sawa. Let us first read verse number 3 of Genesis 49. It says, Reuben, you are my firstborn, my might, my strength, the excellency of dignity, and the excellency of power. Reuben, you are also my beginning. Umesikia vile mzee amesema? Huyu Reuben ndiye firstborn. Can I see the firstborns in this order? Glory, glory, glory. Listen. These are your blessings and you can claim them. You are my firstborn, my might, and the beginning of my strength and my power, the excellency of dignity and the excellency of my power. Are you getting it? You can claim these blessings are yours. All the firstborns. Mzee anafurahia wewe, mzazi anafurahia wewe. There is something that Reuben did. That's what I'm saying. I'm getting. Is it in verse number 6? 49:6. 49 what? Somebody there can read for us. You went up your father's couch, your bed, and defiled it. Something like that. Anybody who is going to read there? Yeah. First? Verse number 4. Read for us, kindly.
Genesis 49:4. Boiling over as water, thou shalt not have the preeminence, because thou wentest up to thy father's bed, then defiledest thou it. He went up to my couch.
Can we get a simpler English au Kiswahili? Hii ya thou, thou. Naona sasa uta confuse watu. Either Kiswahili au simpler English. Anybody?
Swahili.
Yes, kindly.
Umeruka mpaka kama maji.
Aha, hapo soma na microphone.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu.
Wow. Unaona vile huyu kijana alifanya?
Anaambia utaruka, utakuwa ukiruka kama maji, unstable like water. Ukiangalia maji inaendaga huku, inaendaga huku, ikiwa imetulia. Kwa mto tunajua inatiririka, lakini maji kama reservoir dam unaona inaendaga hivi, upepo ukikuja huku. Anaambia wewe utakuwa ukiruka huku kama maji. You will never be stable. Hutatulia. Kizazi chako, you will not be many. Hutazaana. Sababu ni aliruka katika kitanda cha baba yake, kumaanisha alilala na mke wa baba yake. That is why you should not marry more than one wife. You end up marrying a wife that is the age of your last born. And your sons are 50 years and she is now 18. This is, well, sitaki kwenda huko. Unaona? Mzazi akakasirika, akakasirika. Si mama, baba. Kwa sababu kijana alipokonya yeye mke wake. Hata mimi nikiitwa nikaarbitrate hiyo kesi, mimi nitatoroka. Ati wewe kijana wanabichana na baba, wewe umechukua mke wangu wewe. Yaani hii maneno ingine ni ya ushetani. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie niajibike. Nikiwa baba nikae na mke mmoja. Nikiwa baba nikae na mke mmoja, ili nisije nikaleta kisirani na laana ndani ya boma yangu. Hata wewe mama ajibika. Wengine wanarukaruka na vijana. Nasikiaga hata wazee wako na baby mama. Chana na hiyo baby mama, cha kabisa. Kaa kwako. Hallelujah. Unaona? That is the earthly father. Anaweza kasirika. Hallelujah. Lakini hata akikasirika, kuna mwingine ambaye anaitwa spiritual father. Hallelujah. Tuwapigie makofi ma spiritual fathers. Mzee akiwa kichaa kulaani, kimbia kwa spiritual father. Hallelujah. Utubu kabisa. Tuende moja kwa moja Deuteronomy chapter 33 verse 1. And this is the blessing wherewith Moses, the man of God, blessed the children of Israel before his death. And he said, the Lord came from Sinai and rose up from Seir unto them. He shone forth from Mount Paran and came with the 10,000 of saints. From his right hand went a fiery law for them. Yeah, he loved the people. All his saints are in thy land, thy hand, and they sat down at his feet. Everyone shall receive your words. Soma mstari wa 6 sasa hapo kwa Kiswahili.
Rubeni na aishi, asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Wasiwe. Imeandika nini hiyo yako?
Rubeni na aishi, asife, and not die, lakini watu wake na wawe wachache.
Wasiwe. Pengine hiyo Kiswahili ni imenyofolewa maneno, because the Bible is saying alilaaniwa asikaongezeke. Mnanielewa? Lakini hapa mtumishi wa Mungu Moses, Musa akaja na baraka kutangua zile laana, akaziondoa na akabariki Rubeni, akamwambia wewe utakuwa mchache, utabarikiwa, utaonekana katika milima. You be the top, you be the cream of the society together with your children. Wewe watoto wako, kizazi chako kitaongezeka. Musa akatangua maneno ya baba ambao ni biological. The spiritual father can help you. Baba wa kiroho anaweza akusaidie. This is the secret many have not received. Wanaonanga tu ati upasi wangu lililili. Ako na mamlaka na uwezo wa Kureverse zile laana ambazo zimeachiliwa na mzazi. Mungu akusaidie na anisaidie tukaelewe maana ya spiritual fathers. Hallelujah. Oh. Let Reuben live and not die, and let not his men be few. That is verse number 6 of Deuteronomy 33. Akaachilia laana mzee kwa sababu amepokonywa mke wake. Lakini Musa akaja akasema, we Rubeni, kwa hakika utabarikiwa. Musa akatangua hizo malaana. Rubeni utakuwa na mashamba, Rubeni utakuwa na magari, utakuwa na maploti, watoto wako watasoma, wataingia university, wataenda ng'ambo na kurudi, wataleta baraka katika nchi hii. Hawatakuwa tu watoto wa kusaidia nini bari yetu, watasaidia kijiji, watasaidia nchi, watakuwa wakisaidia kimataifa. Akafunguliwa anga yake ikawa anga ya kimataifa. Si upokee hizo baraka za baba, si upokee hizo baraka za spiritual father. Wewe hutazuiliwa, utatamba. Wakiweka ukuta, utatamba na utaenda ukuta upande ule mwingine, na utafaulu kimaisha, kindoa, kibiashara, kiafya. Wewe utabarikiwa. Your spiritual father is very important. Oh, shalakama shatakana malanto. The way you relate with your spiritual fathers matters a lot. Mahusiano yako na mtumishi wa Mungu aliye katika madhabahu ambao una subscribe ni very important. Anaweza ongea tu neno tu kwako na hiyo ndio itakuwa breakthrough yako. Just like that. Akwambie tu kuanzia leo dada, kuanzia leo ndugu yangu, wewe umepenya. Just like that. Kwa sababu amepigana na majitu, he has fought with giants katika hiyo madhabahu, na wewe uko katika hiyo madhabahu. Majitu yote ambayo ameua hayatakuzuilia, kwa sababu ikiwa amekufa na wameuawa na baba yako ya kiroho, watainuka vipi? Na wewe unanuka harufu ya baba yako. You are carrying the smell of your spiritual father. Haya majitu wataona na watakutoroka. Hallelujah. Na ndiposa ninawaambianga tuwe na adabu. Ukivisit pastor wako kwake nyumbani, unakula chakula, unakula sadaka ya kanisa ya madhabahu. Unakuwa haraka sana, rudi kwa mfuko, toa sadaka, kwa sababu ukitoka mashetani naangalia huyu pastor ni nani, huyu pastor ni nani, na una madhabahu, kwa sababu ulikula chakula ambao ni ya madhabahu. Lakini ukitoa sadaka umenullify. Mimi sijaogopesha mtu, na usiache, usikose kuja kwangu, iko chakula. This is a spiritual teaching, na hiyo ndio imekosa. Hosea 4 verse number 6, my people are perishing. This is God who is lamenting. Mungu anaomboleza. Hakusema watu wa dunia wamepotea, hakusema wenye dhambi wamepotea. Ni watu waliokoka walio katika madhabahu wamekosa kupokea maarifa ili waishi. Na shetani anafurahia sana, anakuja anawadungua, anawaharibu, anatapanya, kwa sababu hawana maarifa ya neno la Mungu. Mtafute Mungu madamu wakati wanaonekana. Haleluya. Laana ikaondolewa kwa Rubeni. Ndio alitenda mabaya kulala na mke wa baba yake. That is why Jesus came. Jesus came. Aiwayo yote atasujudia aende kwa Yesu msalabani. Hata dhambi iwe nyekundu kama nini, inasafishwa. Mizigo, tuachane na mizigo mabega yetu. He's going to take our burdens.
Baraka za mzazi, the role of a father. Hallelujah. Hebu sikia. Unajua watu wengine wanaongea na baba zao kama watu wa rika moja. Hawana heshima na mzazi. Lakini sio nyinyi, hata sio nyinyi mnanisikiza kwa YouTube na Facebook. Kuna watu hawana heshima na mzazi. Lakini nataka niseme hivi kwetu hapa. These three levels of fatherhood are very important. Ukiwa uko na uhusiano na Heavenly Father, there is a mark on you that's showing you know the Father, you are connected. Ikiwa wewe umerelate vizuri na your biological father, earthly father, there is a mark on you ya kuonyesha kwamba wewe unabeba baraka za huyo mzazi. The same thing, ikiwa unarelate vizuri na mzazi wako wa kiroho, there is a mark that's upon you, na watu wataiona, iko dhahiri na ita manifest, itadhihirika. Lakini kweli tumejua wokovu ni nini? Do you know what is salvation? There are three levels of salvation. There are three levels of salvation. Tuko na kiwango tatu ya wokovu. Ya kwanza, we were saved. This is a doctrine of salvation. We were saved. Who? Our spirit. Wakati tuliokoka, rohoni tuliokolewa. That's very true. Our spirit is saved just once. Number two, we are being saved. We are being saved. That is our soul. Romans 12 verse 1 and 2. Do not be conformed to the things of the world, but be transformed by the renewal of the word of God. Neno la Mungu inatubadilisha kila siku, kila siku. Soma neno la Mungu, sikiza neno la Mungu. Listen spiritual music. Kaa chini usikize mafundisho. We are being transformed. We are being renewed by the word of God. Ili tuondolewe katika dunia. Number 3, we shall be saved. We shall be saved. Our bodies are not saved. Hii miili haijaokolewa. Na ndiposa unaonanga tu mwanaume anaona mwanamke akitembea anakuwa na miinuko ya mwili, anamuona tu, alafu anamfuata, anasindikisha, anasindikisha. Wewe wacha kusindikisha watu wa watu, binti za watu, wake za watu. Because the body is not saved. We shall be saved. How? 1 Corinthians 15:31b. I die daily. Nakufa kila siku. You must die daily. Omba. Ambia Mungu nisaidie. Hii macho yangu naona inanipotosha. Kila wakati niona mwanamke nasindikisha. Bwana niokoe, nikomboe, komboa macho yangu. Ingine ni miinuko ya mwili. Kamata hiyo mwili, ambia wewe wacha kuinuka tena. Nyamaza mpaka wakati wako. Wacha kisirani. We shall be saved. This body, we die daily. Hallelujah. Kwa hivyo wakati unakaa bila kuomba, unakaa tu kano, mtu ambaye ni watene, mtu ambaye ni wa zamani. Hata ukicheza sana, cheza sana, utajikuta tu huku tu umeingia huku ndani. Unafikiri ukikunywa hiyo vitu, unafikiri ni maziwa. Utalewa tu. Utalewa tu hiyo vitu ya huko.
Mwili haujaokoka. Na mwili asili yake ni hapa duniani. Mwili ni udongo. Unajua hauendi anywhere, ni hapa hapa. Na ndiposa ukitaka kuamka kula nini kuomba, unasikiaga iko heavy kuamka, kwa sababu mwili umefika. Hata kuna kanisa ingine inaitwa kanisa ya mwili na kwenda kwaguo, kanisa ya mwili na kupenda kwake. Iko. Acha hiyo yako umeregister, hiyo haijaregistiwa, lakini iko na watu wengi, wafuasi wengi, mashabiki. Kanisa ya mwili na kupenda kwake, watu wengi. Si Mungu akanisaidie na akusaidie. The role of a father. Baba, baba, hapo ndipo tuko. Baba. Hiyo these three levels of salvation doctrine lazima tuzifuatilizie ili tuwe karibu na Heavenly Father. Na tukiwa karibu na Heavenly Father, hata biological father tuko karibu sana na yeye. Hallelujah. Hii vitu tunasema ya baba akikosa kuwajibika, it affects your family transgenerationally. Unaona vizazi na vizazi vinakuwa na malaana. Ezekiel chapter 16 verse number 3. And say, thus is the Lord God unto Jerusalem, your birth and your nativity is the land of Canaan. Your father was an Amorite, and your mother a Hittite. Thank you, Jesus. Koribashika. Sitaabudu miungu mingine aliye na mifano yeyote.
Sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato
Zangu kwa
kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita mtakatifu.
oh.
Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Your origin and your birthplace is very, very, very important. It has got great authority in paving your now and your future. Mahali ulizaliwa, hapo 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 uja. Watu wale ulikaa na wao, madhabahu yao ya ukoo wa kwako, habari ya kwao, nyumba ya baba yako iko na mambo mazito sana katika maisha yako. Hapa tumesoma Ezekieli 16 mstari wa 3. Baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Muhiti. Niulize swali, wakati uliokoka, hebu tuseme ulikuwa tall, ulibadilika ukawa mfupi? Hebu tuseme ulikuwa mslender, ulibadilika ukanenepa? There are some things that cannot change. Kuna vitu ambavyo havibadilika. Baba Ni Mwamori, mama ni Muhiti. Kuna vitu lazima tufanyie kazi, tuzing'oe katika ukoo wa baba, katika ukoo wa mama, ili baraka za mzazi, heavenly Father, the earthly father, the spiritual father, zikawe faida kwetu sisi. Kuna vitu lazima tung'oe. Ezekiel 16 kuanzia 43 46 tutasoma inasema nini? Like mother, like father, like daughter. It is the same thing. Like father, like son. Usipopigana na hiyo kitu, like father, like son, like mother, like daughter, usipopigana naye hiyo kitu haitafanya kazi katika maisha yako. Imesema nini hapo? Like mother, like daughter. Wewe ni kama mama yako. Inaongeleshwa kwa daughter. Alidharau wanaume, hakuwaheshimu, pengine hakukaa kwa ndoa moja, pengine alioleka akiwa na watoto, na wewe pia utafuata ile mtiririko. Wokovu tumepata wa madhabahu ya mwanakondoo, lakini kuna mbinu lazima tutumie, tujitenganishe na kukaa katika kuwa Mwamori na kukaa kuwa Muhiti. Haleluya. Sijui kama naeleweka. Najua Korintho wa pili 5:17 yasema mtu akiokoka, tazama, behold, angalia, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yameondoka, amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Ndio 100%. Lakini kama vile tumeona wakati uliokoka wewe ulibadilika physically, vitu ambavyo vinaonekana kiasili haikuonekana, lakini kiroho ilionekana, kwa sababu tulisema the doctrine of salvation, sisi we were saved, our spirit is saved. Hallelujah, tupige Yesu makofi. We are being saved. Our soul is being saved every day. Tunaendelea to be transformed and being renewed by the word of God. And our bodies shall be saved. Not now. Continuous. We die daily. Kuna mambo tutakufia yaliyokuwa na baba Muhiti, nini Mwamori, yalikuwa na mama Muhiti, so that we have a disconnection, tukatenganishwe na hizo madhabahu za baba Mwamori, madhabahu za mama Muhiti, tutenganishwe na zile mimi wakati nimejifahamu, kuna madhabahu nimejijengea ambao si nzuri, haipendezi mbele ya macho ya Mungu, ni chukizo, lazima nazo zivunjwe ili nikapokee baraka za mzazi zikatiririke. The heavenly Father, the earthly Father and the spiritual Father, nikaweze kuzipokea. Kuna vitu nitaacha. Hallelujah. Ndio unaweza kusema I'm born again, demon crusher, Holy Ghost fire breathing. It is true, you have all this. Lakini kuna mambo tutaacha ili tukapokee, tuwe connected na zile baraka zitiririke. Shalabakayandalabash. Thank you, Jesus. You are worthy, God. Thank you, Jesus. Tukijiuliza haki, tumepokea baraka za mzazi? Naweza sema hatukujua. Which step have you taken now? We have been taught all the way from January up to date, February.
Change your mother, you cannot change your father. Ata remain na ukoo wake awe Muamori au mama Muhiti. You remain that way. That clan. Hata nation tribe mahali nimezaliwa cannot change it. Lakini kiroho mimi nitabadilika. Kiroho wewe utabadilika. Haleluya. Ili ya mapepo ya kiukoo yakikuja hayatapata yule mtu wa kwao, atapata mwingine aliye ndani ya Kristo ambaye amebadilika, ambaye anaenda Zayuni. Piga Yesu makofi, haleluya. Future yako, future yangu ni ya maana sana. Kesho yako, kesho yangu ni ya maana sana. Kwa sababu pasipo na watoto utakuwa nani wewe? Hata wengine wanasema hataki kuzaa. Huyo mtu tuliongea naye Friday, Friday night aliniambia mambo mengi sana. Hata huku unaona watu wasichana, ladies na men wanakaa 50, ndio wanaanza kusema nasikia kama miaka kama 5 inaisha, ndio nafikiri naweza oa. Sasa huyo ni babu au ni kijana barobaro? Mkienda shule na mtoto wako, yani watoto watakuwa wakisema nini? Why are you going with your grandpa? Unaenda wapi na babu yako? Para umeenda, mvi umejaa. Lazima tubadilike. Wewe na mimi nilizaliwa na baba na mama. Hata wewe zaa. Lakini mimi sijapatiana license. Ikiwa huna mume unazaa na nini na hewa? Acha. Ngoja wakati wako ufike, peane vizuri na baraka na itakuwa sawa. Haleluya. Naona watu wametabasamu. Si tuwapigie makofi waliotabasamu. Inaitwa point. Mwambie imeitwa point. Imeingia na hiyo ndio tunataka. Mzazi ni wa maana sana. Very important. Na wewe baba uko hapa, kuanzia leo badilika. Usikujage hivi mikono imekaa hivi. Carry something, beba kitu. Ukikula nyama huku, it's okay. Unaweza enda na best yako, workmate, mkule kanyama. Ni sawa. Lakini wacha kufika nyumbani hiyo kaharufu harufu. Na wewe pitia mahali, nunua ya nyumbani. Peleka nyumbani. Haleluya.
Amen.
Sikuje tuna kusema, ninasikia tu mnipe maji leo. Hapana. Toa ushuhuda. Nimekula nyama lakini nimebeba. Mzee ajibika, tuwapigie makofi wazee. Nataka tusimame sasa. Thank you Lord Jesus. Nataka uchukue dakika moja mbili, tafakari mzazi wako, baba yako. Yawezekana alikutenda mabaya. He is still your father. You need blessings from him. Baba ni wa maana katika maisha yako. Sasa tutaendelea na role ya mama. Omba. Ikiwa ni mahali ya kutubu, tubu kwa jina la Yesu. Shalabakamasata kanarantu. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, unatusikia Baba. Unatusikia rikari bababu. Asikie maombi.
Ujibuye kwa moto Bwana mwaminifu,
Better. Lakini kwa sababu kuna jambo mzee alikasirika, na akiwa ni mgumu zaidi, utakuja private, tutaongea na wewe, tutaenda mpaka kwake na nitaongea na yeye. Ikiwa kuna jambo kama hilo, kuja tu roko positere.